Baada ya salamu na kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka hai mpaka hivi sasa, pia kutuumba wanadamu, maana kama tungeumbwa mende mwanadamu sasa hivi tuko chooni tunagombea vinyesi vya watu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huo ndio katika utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini leo hii nimeandaa katika tafsiri za njozi maneno machache ambayo yatakuwa yenye faida. Nimepata simu mbili tatu katika kipindi hiki kuhusu njozi ya mtu ambaye ameona samaki usingizini. Ukiona samaki usingizini, ina maana ya kwamba wewe mtu umebashiriwa kuhusu upande wa kipato. Ambaye ataona samaki usingizini na wakawa samaki hawa wamekaangwa, samaki wakubwa, basi hii itakuwa ni bishara ya kupata riziki na kufungukiwa mambo, lakini pia umiliki wa mali. Na endapo tu itatokea samaki mwenyewe au samaki wenyewe wakawa ni samaki wadogo wadogo, basi hii usingizini hujulisha bishara ya kuharibikiwa na baadhi ya mambo na pia riziki kuwa ngumu, sambamba na mtu ambaye ameona bahari. Lakini hii ni mada nyingine. Kwa hiyo niseme kwa watu ambao wanatazama MTAVASSY TV Online katika fasiri za njozi, leo tustafidi na jambo hili adhim. Tufahamu ya kwamba mtu yeyote ambaye ataota samaki, njozi imegusa samaki, samaki wakawa wakubwa, lakini samaki hawa pia wakawa wanazungumza, samaki wakamwambia kitu mwanadamu. Inategemea samaki aliletewa katika biashara au nyumbani kwake akiwa anakaanga samaki akatoka katika kikaango kisha akawa anazungumza. Hili ni jambo lingine na linataka fasiri yake. Sasa basi nikwambie ukae chonjo. Usisahau kusubscribe, kushare na marafiki channel ya MTAVASSY TV Online. Leo tumekuwa tumeanza kumzungumza samaki. Tumeona samaki akiwa mkubwa kwenye kikaango, umemnunua alafu ukakaanga. Samaki mkubwa muamala wake ni samaki mkubwa yaonyesha riziki, lakini samaki mdogo, samaki wadogo wadogo ni kuyumba kwa mambo na kuvurugikiwa na baadhi ya mambo katika riziki. Haya yote yanaguswa na samaki wadogo wadogo. Lakini je, samaki mkubwa yupo katika kikaango anaiva, halafu akatoka akawa anazungumza, au samaki wakaja kwa idadi maalum katika njozi, ukaona samaki watatu, hii kuna kitu gani ambacho kimefichwa humu ndani? Tutakuja kuona inshallah katika kipindi kingine tena. Usisahau kushare na marafiki chaneli yetu ili na wao wapate faida katika faida hizi. Comment nyingi ambazo zimejitokeza katika wiki iliyopita, niseme kitu kimoja kwamba watu wote ambao wanataka tiba kufanyiwa, ifahamike kwamba hatutumii njia ambazo zinakwenda kinyume na taratibu za sheria ya dini. Kwa hiyo mtu ambaye anataka kufanyiwa tiba asikomenti, nazifuta komenti huku zisiwe zinakithiri. Tunataka tuone watu ambao wanauliza njozi tu. Ambaye anataka tiba afuate utaratibu, achukue namba za simu alafu ataelekezwa wapi pa kufika. Wapo watu watapokea simu yake na watamuelekeza pa kufika wapi. Kama mimi nitakuwa nina shughuli nyingine za kufanya, kwa sababu watu wanasema maalim kuhusu hili inakuwaje, maanake nimeona inafanyika jambo kadha, mimi nina mambo kadha. Haya huwa yanafanyiwa kazi kituoni kwetu. Humu tumechagua kuingiza mambo machache tu katika mambo ya tiba, lakini mahsusi ni kwa ajili ya njozi peke yake. Kwa hiyo mtu ambaye atakuwa anaona ana jambo linataka tiba, basi atazame huko. Tutafuata utaratibu wa ruqya ya kisheria na mambo ambayo ameelekeza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inshallah.